Marekani inachunguza uvujaji wa nyaraka za siri zinazoelezea tathmini ya Marekani kuhusu mipango ya Israel kushambulia Irani, spika wa baraza la wawakilishi Mike Johnson amethibitisha. Nyaraka hizo ziliripotiwa kuchapishwa mtandaoni wiki iliyopita na zinasemekana kuelezea picha za satellite zinazoonyesha Israel ikihamisha zana za kijeshi kwa ajili ya kujiandaa kukabiliana na shambulio la kombora la Irani la tarehe 1 Oktoba. Nyaraka hizo ambazo ni siri kuu zinaweza kusambazwa ndani ya muungano wa mashirika ya kijasusi wa Five Eyes wa Marekani, Uingereza, Canada, New Zealand na Australia. CBS, mshirika wa BBC wa Marekani, aliripoti. Kwa wiki kadhaa Israel imekuwa ikiamua jinsi na wakati wa kujibu shambulio la hivi punde la kombora la Irani. Waziri wa ulinzi wa Israel ameonya kuwa litakuwa kali, sahihi na la kushangaza. Nyaraka hizo mbili zinaripotiwa kuhusishwa na shirika la kitaifa la ujasusi la Geospatial la Marekani na shirika la usalama la taifa na zilichapishwa kwenye akaunti ya Telegram inayofungamana na Irani siku ya Ijumaa. Johnson, mwanachama wa ngazi ya juu zaidi wa Congress, aliiambia CNN Jumapili kwamba uvujaji huo unatia wasiwasi sana. Kuna madai mazito yanayotolewa, uchunguzi unaendelea na nitapata maelezo mafupi juu ya hilo baada ya saa chache, mjumbe huyo wa Republican alisema. Pentagon ilithibitisha katika taarifa yake kwamba inafahamu ripoti kuhusu hati hizo, lakini haikutoa maoni zaidi. Mashirika ya Marekani yanayohusika pamoja na serikali ya Israel hazijatoa maoni yao hadharani kuhusu uvujaji huo. CNN pamoja na Axios kwanza ziliripoti uvujaji huo ambao unathibitisha kwa mara nyingine tena kwamba Marekani huichunguza mshirika wake wa karibu Israel. Hati moja inarejelea uwezo wa nyuklia wa Israel ambayo Marekani na Israel kamwe hawajakiri rasmi na kufutilia mbali matumizi ya chaguo kama hilo katika shambulio lolote lililopangwa. Afisa mmoja wa zamani wa ujasusi wa Marekani aliambia BBC kuwa kutolewa bila kibali kwa hati hizo pengine ni jaribio la kufichua ukubwa wa ulipizaji kisasi uliopangwa kwa lengo la kuvuruga. Marekani inachunguza iwapo taarifa hizo zilifichuliwa kimaksudi au na agent wa Marekani au iwapo ziliibiwa pengine kwa njia ya udukuzi, maafisa waliambia AP. Nyaraka hizo mbili zinaonekana kutegemea taarifa za satellite zilizopatikana kuanzia tarehe 15 hadi 16 Oktoba mwaka huu.
Fanya uwepo hapa.
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda lipa namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.